Anazidi kutuelezea kuhusu Mangwasha. Baada ya kuamuliwa kwa ile kesi, tunaambiwa mmewe alikuwa ameenda uhamishoni Chakani, ambayo pia itakuwa ni majazi kwa maana ya kwamba ilikuwa mahali labda pana msitu, na kule anarudia maisha yake ya ulevi. Kuna mabadiliko pia maudhui ya ulevi na athari ya ulevi pale tunaona kwamba Mrima anamalizia kufutwa kazi, na la kushangaza ni kwamba mkewe hajui mmewe yuko wapi. Na kwake Mangwasha ana wasiwasi. Kwa sababu gani? Watoto wake hawaulizi baba yao yuko wapi, hata kumtaja hawamtaji. Hivyo anawaza na kuwazua kauli za Sagilu kumuhusu mmewe. Tunaona Mangwasha akiwa mwenye mawazo. Pia tunaambiwa kwamba siku moja jioni, kama kawaida yake, alikuwa akimsaidia Sayuri katika kazi zake za shule. Hapa tunaona nafasi ya ulezi na ya wazazi katika malezi ya wanao, wanawasaidia katika kazi zao za shuleni. Na pia nafahamu kwamba mwanawe alitaka usaidizi wake hasa wakati huo alipokuwa akitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Na pale anashtuka kumwona Mbungulu akimjia wima wima akisema, "Mangwasha, Mangwasha, siamini macho yangu. Mbona hivyo, kumetokea nini?" Mangwasha anauliza. Na hapo anamshauri Sayuri aende chumbani mwake ili aongee na Mbungulu. Hapo tunaona Mangwasha akiwa mshauri. Aidha, katika ukurasa 97 tunaona kwamba Mbungulu anaendelea akisema, leo nimemuona mume wako Mrima, nimemuona. Kuna mdokezo pale. Kisha hapo anaanza kusimulia na wanaenda nje ili waongee kwa faragha, in private, ili kusudi watoto wasiweze kusikia. Haya, Mangwasha naye ana hamu, anasema haya, nieleze mwenzangu, umemwona wapi? Naye Mangwasha anamwambia, Sagilu alikwambia ukweli. Mrima amesalia gofu, kakonda, hata ukimpulizia pumzi ataanguka. Hiyo ni chuku. Eti kwamba ukimpulizia pumzi Mrima binadamu huenda ataweza anguka kweli? Hapana. Hivyo kuna chumvi imetiwa pale. Aidha tunaona kwamba tunaambiwa kasalia kama kwamba ya mbuzi, kama kamba ya mbuzi mwenzangu, mchafu kama fungo. Pale kuna tashbihi, amelewa chakari, hatazamiki. Mangwasha naye mdadisi anauliza umemwona wapi? Naye Mbungulu anamwambia dadangu we, nilimwona akiokotwa majiani kama mbuzi. Hiyo ni tashbihi na watoto wa mitaani. Akasimama kukiona kioja kile. Mwishowe anawekwa ndani ya mkokoteni na wanampeleka mtaa wa Majaani. Naye Mangwasha anatumiwa kuendeleza mbinu ya nidaa anaposema majani, mama yangu, Mrima amefikia kiwango hicho, maskini mume wangu. Na hapo kwa sababu ni mwepesi wa kulia naona machozi yanaanza kumtiririka. Kisha anaketi chini akilia kama mtoto mdogo. Huku kuna tashbihi pale. Mbungulu anajaribu kumtuliza lakini Mangwasha hana fahamu tena ya kunyamaza. Ni kutokana na mapenzi ya dhati ambayo ana kwa mumewe. Tunaambiwa kwa Mwishowe Mbungulu anamwacha alie, kwani kulia ni tiba kwa anayekumbwa na msiba. Na majahani si pahali pa kwenda. Kwa nini? Pana sheheni wauni na wachopozi wa kila aina, kuanzia wazururaji, wauaji, waliotoa roho za watu. Tunaona kuna ule maudhui ya uovu, ukatili na pia mauko. Naambiwa kwamba mtaa huo uliitwa Majani kwa sababu takataka zote za mji zilitupwa hapo. Hivyo tunaona kuna mbinu ya majazi. Mji wa mataa kutokana na kutupwa kwa takataka za mji pale. Pia tunaambiwa marundo ya taka yalifanya vilima ambavyo wasakatonge wengi waliishi kuzumbua riziki hapo. Alafu tunaambiwa kuna waliookota chupa za plastiki kwenda kuchuuza. Wengine wakabeba hata katika kuchakura takataka ili kupata mikebe iliyotupwa, kisha wanaichuuza mjini. Hivyo kuna kujitafutia ajira. Katika ukurasa unaofuata tunaambiwa kwamba ukifika kule Majani, kitu cha kwanza kinakukaribisha ni harufu kali ya uvundo uliosambaa. Kuna taswira mnuso. Alafu kila dakika magari yaliyosaki taka katika mitaa ya mji yanafika hapa kutupa taka. Kwa kuna uchafuzi wa mazingira. Pia tunaambiwa kuna mafalai waliochoka na maisha ambao wanaishi hapa kutokana na uchochole. Wengine wamesitiriwa na makombo ya vyakula kutoka katika jaa hilo kuu. Wananyang'anyana makombo na kunguru waliojaa mahali hapo. Tunaambiwa kwamba kuna majibu ya mtaa ambayo ya kuzaza. Yaani kila kiumbe wa Mungu yu pale. Tunaambiwa Mangwasha alijua sasa mumewe hana chochote isipokuwa uhai wake, na hivyo ananyamaza kwa muda, kisha anamwambia mwenziwe, peleke twende. Naye Mbungulu kwa sababu ni mshauri mwema anamwambia wapi? Majani, wala usidhubutu. Pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi, tutafute wanaume tuandamane nao. Na siku iliyofuata ambayo ni Jumamosi, ambayo Mangwasha aliandamana na Mbungulu, Lonare, Sauni Sagura na Mbaji ambaye alikuwa ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Na tunaambiwa Mbaji japokuwa ni mtu kutoka jamii ya Wakule, yeye anamchukua Lonare kama ndugu yake. Kwa tunaona kwamba licha ya kwamba kuna watu ambao wana ukabila, kuna wengine ambao ni wazuri tu. Tunaambiwa alishirikiana naye kwa kila jambo linalohusu biashara yake, akawa na imani kubwa kwake. Tunaambiwa kwamba kwa wakati mmoja Sagilu na Siaba walijaribu kumshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare. Na cha kushangaza ni kwamba walikuwa radhi hata kumtafutia kazi nyingine ughaibuni ili ang'atuke kazini kwake. Na haya yanamfadhaisha sana Mbaji na anamjulisha Lonare. Hivyo tunaona kwamba Mbaji alikuwa ni mwajiri mwema, kuna maudhui ya ajira. Na hivyo anamjulisha Lonare mpango yote ya akina Sagilu. Pia anamuonyesha Lonare hata barua iliyoeleza jinsi ambavyo hujuma hiyo ingetekelezwa. Kisha tunaambiwa Lonare hakuwachukulia hatua yoyote. Kwani alijua hangefika pahali kutokana na ukiukaji wa haki. Labda mahakamani hakukuwa na chochote kingefanyika. Vyombo vya dola vimeweza kuharibika kadhalika. Tutajua zaidi. Na hakutaka kuchokora mzinga uliosheheni nyuki. Mzinga uliosheheni nyuki pale ni istiara kuashiria kwamba hakutaka kuchokora viongozi wakiwemo watu kama Sagilu, Sulia Mshabaha na kadhalika. Na kukataa kwa Mbaji kuliwatia kiwewe mahasidi wake. Na mwisho wanaanza kumtolea Mbaji vitisho. Tunaona baadhi ya mbinu ambazo wapinzani hutumia ni vitisho.
Ukurasa 99 tunaambiwa walipoona hatishiki wala kujali, walijua Mbaji hangeweza kuwa chambo cha kumnasa Lonare. Kumbuka kwamba kikulacho ki nguoni mwako. Watu wengi mara nyingi hutumia mtu ambaye yu karibu nawe ili kukuangamiza. Alafu tunaambiwa kwamba Mangwasha na wenzio walifuuza majaani. Walifahamu kwamba siku kama hii majaani ilijaa madhalili wa kila aina. Kwa sababu gani? Taka zililetwa mahali hapo kwa wingi na taka zenyewe zimebebwa na malori ya kila aina. Lonare anaacha gari lake mbali na mahali hapa. Hivyo wanatembea kuelekea mahali hapo kwa muda, tunaona taswira mwendo. Pia tunaambiwa mwishowe waliona korongo kubwa. Ndani mwa mlikuwa na walevi waliolala fufufu. Tanakali ya sauti. Walikuwa wakipokezana mikoromo mizito iliyowashtua kina mama wale. Walijua lazima Mrima angekuwa hapo. Na Mangwasha tunamuona kwa sana mapenzi ya dhati. Anafadhaika pale anapoona hakuna uso unaofanana na wa mumewe, na akawa na uhakika kama mchana kwamba angemkuta mumewe mahali hapo. Na hivyo anaamua kwenda upande wa pili wa korongo hilo. Pia hapa pana walevi waliolewa chakari. Hivyo lewa chakari ni na hao. Na baadhi yao walikuwa wanavuta sigara, wengine wanaendelea kubugia pombe. Hii ni athari ya pombe na ulevi. Wengine walikuwa wametekwa na usingizi, wengine wamelala vinywa wazi. Tunapata taswira kabisa bila kujali hata nze waliogonga nyuso zao. Aliyemtambua Mrima ni Lonare. Kwani alikuwa amelala kifudifudi kaegemea kichwa kwenye gogo. Alafu tunaambiwa lazima Lonare alimsukasuka ili aamke, lakini wapi. Cha kushangaza ni kwamba itafika wakati ambapo pia Lonare ndiye atakuwa na sukasukwa ili aweze kuamka pale mwishoni. Na tunaambiwa Mrima alikuwa akitabaradi kwenye ndoto zake, hana habari wala taarifa. Na mkewe ambaye ni Mangwasha anaamua kumuita kwa nguvu huku akimfinya sikio. Na hapo Mrima anahisi maumivu na kufungua jicho moja na kusema, nikilala shida iko wapi? Kwendeni huko. Hivyo tunamuona kama malofa nyie. Tunamuona akiwa mpiaro kutokana na athari ya pombe. Pia tunamuona wale waliokwenda kumsaka akina Lonare, Mangwasha, Sauni, Sagura Mbaji. Hao ni watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Watu 6. Wanawake wawili, wanaume wanne wameenda kumsaka Mrima. Kisha tunaambiwa walimbeba hobela hobela hadi kwenye gari na alikuwa hatazamiki. Kisha kuna usiku wa siku nyingi na ule uchafu. Na katika ukurasa 100 tunaambiwa kwamba ulimfanya kunuka kama kizonzo tashbihi. Nywele zimesokotana, kuna meno yamepiga njano kutokana na ugaga uliokolea plaque. Hivyo anavaa nguo bwaga mtwae tu. Nguo hizo zilicheua harufu mbaya mithili ya kicheche. Hiyo ni tashbihi. Kisha tunaambiwa Mangwasha jozi la huzuni linamdondoka na umeona bado akiwa mwepesi wa kulia. Naye Mrima alilalama huku akitoa matusi, lakini hakuna aliyemsikiza. Kisha tunaambiwa Lonare anaamua kumpeleka hospitali moja kwa moja kwa sababu hali yake inahitaji matibabu ya dharura. Amekonda, na matibabu anayohitaji ni ya mwili na akili. Je, atapona ama hatapona?
Naambiwa siku zilipita na majuma yakasonga, mabadiliko makubwa yakatokea Matango. Nyumba zimekamilika na kujengwa, wenyewe wamehamia kwenye makao yao mapya. Wakati wa uteuzi wa wagombea viti umekaribia sasa, kuna uandikishaji wa wapiga kura ambao umeshakamilika, ambao Waketwa wengi wakajiandikisha kupiga kura katika mtaa wa Matango. Hivyo wanamshawishi Mwamba kusimamia eneo bunge la Matango, na Mwamba alikuwa ndiye wakili aliyewawakilisha katika ile kesi walioshinda. Alafu tunaambiwa lakini baada ya ushawishi anakubali. Hivyo tunamuona Mwamba akiwa mwepesi wa kushawishika. Na anataka ashindane na Sagilu ambaye alitaka sana kuwa mbunge wa eneo hilo. In any case, watu hawakuwa wanapenda Sagilu. Hivyo Mwamba anaweza kushinda. Na siasa zinapamba moto huku wanasiasa wakitafuta wafuasi wa kuwaunga mkono. Naambiwa Mrima ameweza kupata nafuu, lakini cha kushangaza anakataa kwenda nyumbani kwake, labda kutokana na ile aibu. Kwa sababu naambiwa angeambia nini jamaa yake? Alikuwa wapi siku hizi zote? Maswali balaa. Alitahayari mno. Hii ni licha ya kwamba Mangwasha yeye alimtamani mumewe kurejea nyumbani. Naye Mrima anasema, hamuoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa, au mmesahau mikakatale ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini? Kwa tunaona Mrima pale akidokezwa kama mtu ambaye ni mhafidhina. Pia mbabe dume. Eti mwanamke hawezi mchunga kama mgonjwa. Alafu Mangwasha naye anamuuliza, mila zipi hizo mume wangu? Nani asiyejua uliopitia? Naye Mrima anasema siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote. Nitawapa nini watoto wangu? Swali la balaa kweli, kama amefutwa kazi kutokana na ulevi wake, atawapa nini watoto wake? Naye Lonare anamwambia, sikiliza, maisha ni mafupi sana. Ndio maana watu wengine huhiari kuishi peke yao badala ya kukimbiza watu wasiowathamini. Wewe hapo unathaminiwa sana licha ya kwamba uliteleza vibaya. Ya nini kuwakimbia watu wanaokuthamini, yaani familia yake? Hivyo tunamuona Lonare akiwa mshauri mwema. Anamwambia pia jifunze kutokana na makosa yako. Usijaribu kutafuta mtu atakayeweza kukutatulia shida zako, maana hakuna. Ni vyema kuwa na mtu atakaye kabili matatizo yako pamoja na naye, huyo ni mkeo. Kuna waliojaribu kuchimbia kaburi, tunajua watu kama Sagilu, ili wakuzike ukiwa hai, lakini haikuwezekana kwa sababu Mungu anakupenda zaidi. Hivyo tunaona kwamba kuna maudhui ya dini. Pia tunaona kuna ukatili, kuna watu wanao mchimbia kaburi Mrima. Naye Mrima anakaulisha Lonare, unaongea kama ambaye hujui mila zetu. Nataka niishi peke yangu kwanza, nianze maisha mapya, nipate kazi ndipo niweze kuishi na kuitunza jamaa yangu. Vinginevyo sitoki hapa. Pale anaambiwa adha iliyoje hii. Huyu anataka kurudi majahani tu. Huyu. Utamu wa pombe bado huo midomoni. Tamaa ya kinywaji cha Firauni bado inamgilibu. Damu iliyo mshipani mwake ingali inatisha kilio hicho cha sumu. Mnafikiri hata mkimpelekea nyumbani ataupiga teke uraibu wa pombe? Msauni anauliza ambaye ni mzee. Yeye ni mdadisi. Na ni kutokana na kukerwa kwamba Mrima anadinda kwenda nyumbani.
Na Lonare anamwashiria Sauni anyamaze kwa kauli hizi hazingemsaidia Mrima. Mwishowe tunaona kwamba inachukua muda Mangwasha na Lonare kumshawishi Mrima kurejea nyumbani. Na anapokubali nini kinatokea? Anakubali shingo mkingamo. Hiyo ni msemo. Yaani anakubali shingo upande. Kidogo anataka, kidogo hataki. Na hapo anafungua kibanda cha kuuza mboga. Na kibanda hicho kinasaidia kuikimu familia yake. Hivi kwamba hata anaweza kulipia watoto wake karo. Na tunamuona Mangwasha akimsaidia mumewe kujiendeleza kibiashara. Tunaona maudhui ya mabadiliko hapo na mapenzi ya dhati. Na muda si muda, kuna Mrima amepanua kile kibanda na kuanza kuuza vyakula ainati. Pia kuna maudhui ya bidii pale unapoona Mangwasha akifurahishwa na bidii ya mumewe. Na hivyo anamtia moyo zaidi kwa kujiimarisha biashara. Na kwa bahati nzuri kibanda kinageuka na kuwa duka. Licha ya kwamba waliweza kupata taabu kuisaka leseni. Naambiwa maafisa wa serikali walikuwa wakimzungusha kama mpira tashbih. Na Mrima hakukata tamaa. Tunamuona kama mtu ambaye anatumaini na anafuatilia hadi kukipata. Na hapo duka lake linafunguliwa na kujazwa bidhaa mbalimbali. Na hili likawa ni duka ambalo liliweza kuwafurahisha. So you can see it was a blessing in disguise kule kufutwa kazi. Hivi sasa ameanza kufikiria sasa mimi kuwa mjasiriamali. Alafu tunaambiwa walitafuta wateja na hata bidhaa ya kuchuuza kutoka nje na ndani ya Taria. Na kidogo kidogo duka likawa linafurika wateja furifuri. Basi pale ni tanakali. Pia tunaambiwa Mangwasha anazidi kumpa mumewe matumaini huku akimsaidia kwa kila hali. Kwa sababu gani? Anajua Mrima alikuwa mtu wa bidii. Na iwapo si zile hila za Sagilu, mumewe bado angekuwa kazini. Na cha kushangaza ni kwamba tena Sagilu amekuja kazini kwa Mangwasha dhuhuri moja.